Inawezekana kwa kiasi kikubwa sana kwamba hii huenda ikawa ndio njia ambayo Diamond Platinumz aliitumia kwa ajili ya kumweka Zuchu kwenye mtego, na atakapokuja kushtuka ajue kwamba tayari mambo yalishaga haribika kitambo, yani hakuna namna tena ambayo pengine ingeweza kumfanya Zuchu akarudi kwenye uhuru tena ule ambao alikuwa anautaka. Bila shaka unaweza kuwa hujanielewa, lakini tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kila ambacho Diamond Platinumz alikisema, na ndio namna ambayo mpaka sasa inatia hofu na wasiwasi wa kwamba basi kama ndo hali iko hivi, basi tusahau kabisa kuhusiana na Zuchu kupata uhuru wa kuwa mbali na Diamond Platinumz. Naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna stories na updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So cha kufanya kwa wewe ambao ulikuwa bado hauja subscribe, nikwambie tu kwamba unachelewa sana. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Ukisubscribe kumbuka utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba kila updates kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali utakuwa unazipata hapa hapa on time. So make sure umesubscribe. So kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kwa muda mrefu sana Zuchu sasa hivi amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao ni icon ya record label ya WCB. Ukimtoa Diamond Platinumz unamzungumzia Zuchu. So it means kama ikitokea namna yote ile pale Zuchu akitoka WCB, lazima kuna mtetemo ambao utatokea na lebo itayumba kwa namna fulani. Sasa kitu kikubwa ambacho Diamond alikuwa amewaza mbali sana na akaamua kumweka Zuchu kwenye mtego ambao haitokuwa rahisi kwake Zuchu kuondoka WCB kwa ajili ya kuitetemesha lebo ni hiki kitu kimoja. Kule Instagram kuna mtu mmoja alimuuliza, alikommentigi by the way, akasema hivi, Zuchu akitaka kutoka WCB atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya Bigi. Yani Zuchu ni msanii mkubwa kwenye record label ya Wasafi ukimtoa Diamond Platinumz. Sasa Diamond alichokuja kukijibu hapa ndio kilichowachaga watu wengi sana na mshangao, na watu wakaamini mpaka leo hii kwamba huenda ndio kitu ambacho kinamfanya Zuchu iwe ngumu sana kwake kutoka kwenye record label. Diamond alijibu akasema kwamba huyo sio chini ya bilioni 10, si unaona manamba yake huko mjini YouTube baba. Kwa hiyo Zuchu kama akitaka kutoka sasa hivi WCB, it means kama akitaka kuvunja mkataba maana yake B10 zinahusika hapo. Imagine. Na kipindi hiki wakati Diamond anazungumza, sio kana kwamba Zuchu alikuwaga ni msanii baki, alikuwa tayari ni bebi wake. So wakati anazungumza hayo yote alikuwa anajua. Lakini kitu ambacho kinaleta ukakasi hapa ni kwamba vipi, licha ya kwamba huu ni mtego ambao pengine kwa Zuchu inaweza kuwa ni ngumu zaidi kwake yeye kuutegua, kwa hiyo no way out, lazima tu atakaa mpaka mkataba utakavyoisha. Lakini ugumu mwingine unapokuja ni kwamba kitendo cha Diamond Platinumz kumfanya Zuchu kama mke wake, yani there is no way Zuchu anaweza akaja kutoka yani kufanya mziki wake huru tofauti na Diamond. Lazima watakuwa pamoja tu kwa sababu tayari they are family, unless labda mpaka ikija kutokea wakaachana. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukaona kwamba pengine Zuchu kama mkataba wake umeisha WCB, lakini pia Zuchu akawa ameachana na Diamond, labda inaweza ikatokea akapata uhuru. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani zile tetesi nyingi tulikuwa tunasikia Zuchu anatoka WCB nini, hii ni ngumu zaidi, lakini pia mama yake Khadija Kopa itabidi tu akubaliane na yote kwa sababu hii pesa inayotajwa hapa ni pesa ndefu sana. By the way, mimi nataka kufahamu kutoka kwako, unadhani inaweza ikawa rahisi kwa Zuchu kutoka WCB bure au kwa kulipa pesa ndogo kama ikitokea lolote limetokea baya, au unadhani kwamba haiwezi ikatokea kutokana na hiki kiwango ambacho Diamond alikitajaga hapa? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.